Katika kaunti ya Samburu ni kuwa watu watatu wamefariki na wengine 13 kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Morijo. Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kuwa ilitokea wakati dereva wa lori hilo aliposhindwa kulidhibiti alipokaribia kwenye njia panda ya Maralal, na ndiposa ajali hiyo ilipotokea. Majeruhi walisafirishwa kwa ndege hadi katika hospitali kuu ya Kenyatta, huku miili ya watatu hao ikipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti wilayani Maralal.
Been an accident along Baragoi Road involving a lorry which was carrying some people and some blocks. The terrain was a bit difficult, but we dispatched our ambulance, which came with those people. Two bodies were retrieved and they were brought to a mortuary. The overall number of the people involved was around 13.
Kwingineko, shirika la maendeleo ya wanawake katika mkoa wa Bonde la Ufa limeiomba tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ipunguze ada ya uteuzi inayohitajika kwa wanawake wanaotaka kuwania nyadhifa za ubunge katika uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza baada ya kongamano la siku moja mjini Eldoret, wanawake hao wakiongozwa na waziri wa elimu ya juu Profesa Margaret Kamar wameitaka bunge kutupilia mbali pendekezo hilo la tume ya IEBC, wakidai kuwa ada hiyo ni ya juu na basi itawazuia wanawake wenye uwezo na maadili ya kugombea viti hivyo. Hatimaye mgombeaji kiti cha ubunge wa tiketi ya NARC Kenya Henry Wakapa amepeleka kampeni zake eneo la Kajiado, eneo bunge la mwenda zake waziri wa usalama George Saitoti. Wakapa amewataka wakazi hao kumpigia kura.
Being that this was the only place that was most peaceful with the post-election violence. I would just like to urge the youth, tafadhali wa youth wenzangu, musinunuliwe kwa pesa. Let us have a free and a peaceful election.
Akizungumza katika hafla ya matibabu mjini Ongata Rongai, Wakapa ameelezea kuwa iwapo watachaguliwa ataendeleza silsila za marehemu walizoanzisha kwa kuwa yeye ni mzaliwa wa eneo hilo.